Don Fumbwe huyu ni mtu anayehusika na mambo ya pesa za Diamond Platnumz au za pale kwenye record label ya WCB Wasafi, ambako Don Fumbwe amezungumza kuhusiana na sakata hili la Diamond na Mkubwa Fella na watu kudai kuwa Diamond Platnumz bwana hajamsaidia Mkubwa Fella, amemtelekeza Mkubwa Fella, hajataka kujihusisha kwenye kipindi kigumu ambacho Mkubwa Fella anapitia cha ugonjwa na nini. Sasa Don Fumbwe anadai kuwa sio kweli, wanaosema hivyo hawajui kinachoendelea. Don Fumbwe anasema Diamond Platnumz alitumia zaidi ya milioni 200 kwa Mkubwa Fella, ambako jamaa amedai kuwa ukiachilia mbali na gharama za matibabu ya Mkubwa Fella hapa Tanzania na India ambazo gharama yake zilikuwa ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania, Diamond Platnumz pia alimpa mke wa Mkubwa Fella dola 20,000 ambazo ni zaidi ya milioni 50 za Kitanzania kama pesa za ziada nje ya matibabu. Na baada ya kurejea kutoka India, Don Fumbwe anadai kuwa alipeleka milioni 20 mara mbili kwa Mkubwa Fella na milioni 15 mara moja, jumla milioni 55 katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hivyo hapo ukijumuisha jumuisha hapa kwa sababu anadai kuwa gharama ambazo alizitumia za matibabu hapa Tanzania na India ni zaidi ya milioni 200. Lakini pia baada ya kurejea akampelekea mara ya kwanza dola 20,000 ambayo ni zaidi ya milioni 50. Baada ya pale pia akapeleka milioni 20 mara mbili ambayo ni milioni 40, lakini pia milioni 15 mara moja, kwa ujumla inakuwa milioni 55. Ukijumlisha na milioni 50 inakuwa milioni 105. Jumlisha milioni 200 za matibabu hapa Tanzania na India. Kwa sababu hizi milioni 105 ni pesa ambazo Diamond Platnumz kwa mujibu wa Mkubwa Fella, Diamond alimpatia mkononi mke wa Mkubwa Fella milioni 105 alimpatia mkononi. Alafu milioni 200 hizi ni gharama za matibabu ambazo Diamond Platnumz alizitoa kwa Mkubwa Fella. Kwa hiyo jumla inakuwa milioni 305. Hizo ni pesa ambazo Don Fumbwe ametaja kuwa Diamond Platnumz amezitumia. Na hapa Don Fumbwe anaendelea kwa kusema pesa hizo zilikuwa ni kwa ajili ya matibabu madogo madogo na kliniki baada ya matibabu makubwa ya India, hizo milioni 105 ambazo Diamond Platnumz kwa mujibu wa Don Fumbwe, Diamond alimpatia mkononi mke wa Mkubwa Fella kwamba kwa ajili ya matibabu madogo madogo na kliniki. Anasema hata hivyo alianza kusikia maneno kuwa anazuia Fella asisaidiwe na watu wengine, kauli ambayo ilimkata Diamond. Unaona bwana kwamba Mkubwa Fella, Don Fumbwe anasema Diamond Platnumz alisikia maneno kwamba Diamond anazuia watu wengine wasimsaidie Mkubwa Fella, kitu ambacho kilimkwaza Diamond Platnumz. So hiyo ni hesabu ambayo huyu ni muhasibu wa kwake Diamond Platnumz, muhasibu wa WCB Wasafi. Yeye bwana ndo ameweza kutoa hilo tamko kwamba bwana ni zaidi ya milioni 200 za matibabu. Baada ya kutoka India akapewa zaidi ya milioni 105 mke wa Mkubwa Fella, na hiyo pesa alipewa mkononi. Do, huyu akaja akasema kwamba Bigi kampeleka hadi India, lakini sifa anapewa Mbosso anayenunua dawa za kutuliza maumivu. Huyu akacheka kweli kweli kwa sababu kwamba hatari sana Bongo, unafiki ni mwingi, kwa sababu kwamba anasema kwamba uchawi ukemewe, ila sifa yake ya kupaa na ungo ape, kwamba mchawi akemewe, ila sifa yake ya kupaa na ungo apewe. Jamani, mbona Mondi kajitoa sana? Huyu akaja akasema kwamba kaka, basi huyo mke wa Mkubwa Fella naye hana shukurani jamani. Anasema tujifunze kushukuru hata kwa kidogo. Huyu anasema kwamba sana tu yani huyu ni hana shukurani kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba kwani huyu ni nani wakuu? Huyu akaja akasema huyo ni accountant wa WCB, mhasibu wa WCB.
Huyu akaja akasema kwamba na ndio maana huyu mama Dangote alivyoacha kupokea simu alipaniki sana. Kwamba na ndio maana huyu mama Diamond alivyoacha kupokea simu alipaniki sana. Hata maongezi yake yanaonyesha kabisa kuna kitu alikuwa anafanya. Ana maana gani huyu? Huyu hapa anasemaje huyu kaka Diamond Platnumz, Mungu amjalie moyo mzuri, maana kwamba Mungu amemjalia moyo mzuri sana, na watu wa namna hii huwa fadhila zao hazithaminiwi, wanakuwa ni watu wa kulaumiwa tu. Anasema which is very bad. Huyu akaja akasema kama akushukuru kwa kidogo, basi huyu dada hata kikubwa hawezi kushukuru, kaa amuache Diamond wa watu apumue kwanza. Huyu akaja akasema kumekucha ise, mwanamke ni kiumbe katili sana, tuongeze umakini kwa wanawake. Kwa sababu kwamba da hata kama hana shukrani lakini aonyeshe hata kiunafiki jamani, mnasaidiwa kwamba mnasaidiwa hamfadhiliki, kuweni na utu, kwani huyo Fella hana ndugu au watoto, mbona hawamsaidii? Au Nasibu peke yake ndo alikuwa anaongozwa na Fella jamani? Msimuangaze mtoto wa watu kama aliweza kujitoa, kuweni na shukrani na aibu pia. Ka Diamond Platnumz atakulipia Mwenyezi Mungu mwaya. Mkaka wa watu, si kuna ule wimbo umeimba, acha nikae kimya, nisiongee, hebu posti nisikie raha, umejitoa vya kutosha bwana. Mungu atamlipia Diamond, ila binadamu